Kuna wadudu wasumbufu kwenye parachichi na kuna wadudu ambao sio wasumbufu. Inamaanisha kuna wadudu ambao wana madhara na kuna wengine hawana madhara. Leo nataka nikufundishe wadudu aina tatu ambao wana faida kwenye mti wa parachichi. Ukiwakuta hutakiwi kuwaua wala kwa namna yoyote. Mdudu wa kwanza kabisa mwenye faida kwenye parachichi huyu hapa, buibui. Kama hivi ambavyo unaona buibui, kama mimi ninavyoacha namna hii. Huyu buibui kazi yake kubwa amekusanya majani, kwa lugha nyingine kama ina kera fulani kwa mkulima, lakini hapa amekusanya majani. Kazi yake huyu hapa ni kudaka wadudu wanaoharibifu wanaokuja kutua kwenye huu mparachichi. Kwa hiyo huu ni ulinzi, unaweza kaona hapa na kuna sehemu ya pili pale mti mmoja mimi nimewacha kwa sababu hawa ya kibiolojia hawa ni walinzi wa mti. Ukikuta siafu, ukikuta buibui, ukikuta sisimizi, hawa ni wadudu rafiki kwenye parachichi, wala usiwaue. Hawa wanakusaidia wewe kuuangamiza wadudu waharibifu wanaokuja hapa. Gharama ambayo ungeitumia kubwa sana wewe, lakini wamekaa hapa kwa ajili ya kukulindia. Usikose kusubscribe, fuatilia chaneli yetu ili uendelee kupata moja kwa moja kutoka shambani. Asante sana.